Hey, mambo vipi mtazamaji YouTube channel yetu?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Ni mwanzo mzuri kabisa wa wiki na amina kutakia kila laheri katika wiki yako mpya ambayo umeianza. Basi Mwenyezi Mungu akaibariki kawe ni wiki yenye mafanikio zaidi, kama mtonyo basi upige hela ya kutosha ise.
Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu na nimekusogezea story ya dada wa Diamond Platnumz. Bwana bwana, mapenzi haya, mapenzi kitu kingine. Unajua Esma ni mtu fulani ambaye amekuwa akiingilia sana mahusiano ya kaka yake, na baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba unajua asilimia kubwa wanawake wengi ambao huwa wanapenda kuingilia mahusiano ndugu zao, wao huwa wanaumizwa zaidi kuzidi hata wale wake wa ndugu zao. Mara nyingi tunasema kwamba kuna gubu la mawifi, mawifi wanakuwa wana midomo, mawifi wanakuwa hawapendi wake wa kaka zao. Nakumbuka hata katika wimbo wa Baila wa Diamond Platnumz aliweza kumtahadharisha mpenzi wake na kumwambia kwamba dada zangu nyumbani, tahadhari sana, kaa nao, cheka nao, lakini kuna wakati tafikia basi usivuke mipaka, kwa sababu mawifi ni watu fulani ambao huwa wanaongoza kubomoa ndoa za kaka zao. Sasa Esma Platnumz rasmi ameamua kutuonyesha mpenzi wake mpya bwana. Esma hatari, lakini ni kama kibenteni fulani hivi kwa Esma, kwa sababu ni mkaka ambaye anaonekana ni mdogo. Sema watu wengi wanajaji na kusema kwamba Esma atakuwa amefuata ule uhandsome boy tu, lakini sidhani kama kuna mapenzi ya kweli pale, au labda ni mtu ambaye yuko serious katika mahusiano, ila atakuwa amefuata tu ule uhandsome ili kuweza kuwachoma watu ambao wamekuwa wakimtukana, wakimdhihaki na kumwambia kwamba umekuwa busy sana na mahusiano ya kaka yako, mwisho wa siku mahusiano yako yanakushinda. Hili liko wazi. Definitely Esma alikuwa na mume ambaye tunamfahamu kama Official Petty Money wa Kuache, na wamejaliwa kupata mtoto wa kike yule Baby Taraji, lakini mwisho wa siku sasa Esma Petty Money alimwacha, na kitu kikubwa ambacho kinasemwa ambacho kilimfanya Petty Money akamwacha Esma ni Esma kuwa busy na yasiyomuhusu. Yani Esma yuko busy na mapenzi sana ya Diamond Platnumz kuliko mapenzi yake. Ilifikia wakati mpaka Petty Money akaona siwezi kudate sasa na mwanamke asiyenijali, asiyeniheshimu, asiyenithamini. Yeye yuko busy, sijui Zari amefanyaje, kuchambana huko na kina Hamisa, kujibizana katika mitandao. Ule ndio busy ambao Esma Platnumz amejipa kuliko kuzingatia ndoa yake. That's why Official Petty Money wa Kuache akaamua kuachana Esma na akaenda kuoa mwanamke mwingine ambaye pia nani Petty Money pia ameenda kuwa kama kibenteni, kwa sababu yule mwanamke ni mtu mzima kwa Petty Money bwana. Maisha haya. Petty Money ameenda kulelewa kama kibenteni, alafu Esma naye amevuta kibenteni. Kwa hiyo ni muda wa kuweza kubadilishana mazingira. Wanawake wa mjini bwana. Unajua Petty Money na Esma wao walikuwa wanaendana, wana muda mrefu sana katika mahusiano yao. Hata kabla Esma hajamzaa Baby Taraji walikuwa katika mahusiano, hatimaye wakaja kufunga ndoa. Esma na watoto wawili wa kike, wa kwanza ni Tahia, wa pili ni Baby Taraji. Na Tahia alizaa na mwanaume mwingine, lakini huyo Baby Taraji ndiye mtoto wa kwanza wa Petty Money wa Kuache katika mahusiano ya Esma. Kwa hiyo walienda katika mahusiano hivyo, mwisho wa siku wakaamua kufunga ndoa. Na ukifuatilia kujuana kwao kulikuwa kuna muumiza sana Diamond Platnumz. Unajua Diamond hakuwa furahi kabisa kumuona dada yake yuko na Petty Money. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikimuumiza kwa muda mrefu, na kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinamuumiza Diamond ni kumuona Esma akiwa na mwanaume ambaye hana kazi maalum, alafu ni mwanaume fulani wakawa anasema kama analelewa. Sasa sijajua huyu aliyekuja Diamond atamchukuliaje, lakini taarifa iliyopo ni kwamba Esma rasmi ameamua kuleta mpenzi mpya, na kitu alichoweza kukifanya kabisa, amemposti mahaba hadharani, mahaba kama yote. Hapo unajiuliza huyu Esma ana nini? Ina maana kibenteni kama kinampa nini mpaka hatimaye ameamua mara wanashikana shikana, mara wanabembelezana bembelezana hadharani, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu ambao wamekitafsiri tofauti na kusema huyu Esma huyu ameanza kuiga tabia chafu ambazo anazifanya kaka yake katika mahusiano yake. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kuna baadhi ya watu ambao wamekicrush, na wengine kama wakasema unajua unapokuwa na mpenzi basi muonyeshe kama unampenda. So kufanya vitu kama hivyo, kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba ni kawaida sana na wala haviwezi kusumbua hata kidogo. Tazama hiyo video namna ambavyo walikuwa kama wakijibembea bembea hivi wakipeana mahaba. Kama ambavyo umeona, hivyo ndivyo ambavyo walikuwa wakishikana shikana, wakisogeleana, lakini mwisho wa siku taarifa rasmi kutoka kwa Esma amesema huyo ndo mpenzi wake mpya, na ameamua kuwatambulisha watu ili yale maswali ya kumuuliza Esma, wewe sijui ina maana utakaa maisha yako hivyo hivyo bila mwanaume, au ni lini utakuja kututambulishia, au uko na kibabu? Sasa ameona no, inabidi mniache, hata kama mkisema ni kibenteni kwake yeye amesema hakimsumbui wala maneno ya waja hayawashtui. Bwana bwana, unajua nikimwangalia mwanaume wa Esma Anavuta picha alivyokuwa Snura na Minu. Kama unakumbuka, Snura alikuwa na date na kaka mmoja alikuwa anaitwa Minu, na Minu Snura alimuiba kwa nani? Kwa Nisha Baby, yule mwigizaji wa filamu pia ni mwimbaji wa muziki Nisha. Snura akamuiba kule, afu akawa anatoka naye, lakini mwisho siku pia Minu aliamua kuondoka kwa Snura, ameendelea kuanzisha maisha yake mengine. Na nikimwangalia vile na kama vile napita picha ya Brown yule wa Mama Steve, kama unamfahamu aliyekuwa mke wa Barnaba, yeye pia ana date na kaka fulani viki nini, wanakuwa waswiti waswiti, yani unajua kuna rafiki yangu mmoja waga ananiambia ah, he's so sweet sweet, yani unajua. So sasa tunachokiona kwa Esma, hata kuna mtu amecomment katika page yake akamuuliza, ni wa kwako Esma au na wewe umeiba kwa mtu? Ni wa kwako au mna share? Lakini kuna mtu mwingine amecomment akasema kwa huyu Esma ni mzuri, na hata kama akikusaliti ni bora unakuwa umesalitiwa na mwanaume mzuri kuliko kusalitiwa na mwanaume ambaye ana sura mongo hadi unajiuliza inakuwaje. Mimi sijui kwani kuna mwanaume mbaya au mwanamke mbaya? Mbona wote wazuri jamani, ila binadamu. Sasa wacha nikupe sababu ambayo ilikuwa kimuumiza sana. Unajua ni kwa sababu gani kwamba Diamond alikuwa hafurahii sana kwa kiasi kikubwa mahusiano ya Petitman na Esma? Unajua Diamond amemjua Petitman kabla ya Esma, na kukutana kwa Petitman na Esma wamekutana kwa sababu ya Diamond Platnumz. Diamond alivyokuwa akidate na Wema ndivyo akamfahamu Petitman. Petitman na Wema ni marafiki sana, na waga Petitman anamuita Wema mama, ile tu kwa heshima, mama mama mama, na Wema ameshazoea kuwaita watoto wangu, kuna Petitman, na kwa hiyo ile heshima ya Diamond na Wema, Petitman akawa pia anamheshimu Diamond Platnumz. Na at that time Petitman alikuwa ni mbeba pochi wa Wema. Unajua kipindi hicho Wema ana mtonyo hatari. Acha sasa hivi watu wanasema kama Wema ameisha, kuhongwa na hongwa kweli, tofauti na sasa hivi watu wanasema hata bode lile limeisha, amebakia tu kuonekana katika photoshoot, lakini si mtu fulani ambaye watu walikuwa wanamchukulia katika thamani kama kipindi kile. Kwa hiyo Petitman akaa kila alipo Wema na yeye ndipo alipo. Kila alipo Wema, Wema anaenda klabu, Petitman ni kama vile yani tuseme wale wabeba pochi. Anytime popote pale ambapo yupo fulani naye anakuwepo. Kwa hiyo Esma alipokuwa ule uwifi na ukaribu na Wema ndipo akaanza kumuona Petitman. Unajua kabisa mapenzi majani huota popote, si ndio? Leo yakiota kwa huyu, kesho ataota kwa huyu. Huwa hayaangalii. Ni kikubwa tu kwamba kuna rutuba pale, maji yanaenda, basi majani yanajiotea yenyewe. Kwa hiyo wakajikuta wamependana, lakini kile kitendo kilikuwa kimuumiza sana Diamond Platnumz kumuona dada yake ana date na mbeba pochi wa mwanamke wake. So Diamond akawa kama vile afurahi kabisa kile kitendo, lakini mwisho siku mapenzi ni kitu kingine. Wakaenda wakaenda, hatimaye wakaamua kuoana. Mama Diamond Platnumz alimpokea Petitman kama mkulima wake na alimpenda sana, na sikufichi mpaka leo katika Instagram page ya Mama Diamond utakuta picha za Petitman, lakini kwa Esma ni chache sana, ameenda anafuta taratibu taratibu, lakini kwa Mama Diamond unakuta anamuishi na anamuishi Petitman birthday. Yani mama mkwe anamkubali sana mkulima, na baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba ni kwa sababu yeye pia ana date na Kibenteni, that's why alikuwa anamkubali sana Petitman. Lakini kwa Diamond Platnumz, kwa Diamond ilikuwa inamuumiza sana kile kitendo cha kumwona dada yake akidate na mwanaume asiyekuwa na kazi rasmi, walikuwa wanamuita mbebe pochi. Petitman ameenda vile, hatimaye akaja kuanzisha kama lebo yake ya kusimamia baadhi ya wanamuziki. Naona Country Boy yuko chini yake, sasa hivi nimemuona Jolie pia amekuwa chini yake, na baadhi ya wasanii ambao amekuwa akiwasimamia katika kazi zao za muziki. Kwa hiyo tumeona ametoka kwenye ubeba pochi, hatimaye amekuwa na lebo yake ambayo anaimiliki yeye kama management, na amekuwa akisimamia baadhi ya wasanii, ingawa baadhi ya watu wanasema kwamba kilichompeleka pia kule Petitman ni pesa bwana. Alienda tu kufanyaje? Kutafuta mtonyo, kwa sababu mwanamke yule ana pesa, kwa sababu watu wanasema kama nani hivi, yani sura kama imeanza kudondoka, lakini Petitman ndo katulia pale, atafanyaje sasa? Sijui tu kwa nini watu wanakuwa hivyo. Lakini kitu kingine pia ambacho Esma upande wake huwa anakisema, na mara nyingi sana amekuwa akisema hataki kumzungumzia sana Petitman kwa sababu atabakia kuwa tu mzazi mwenzake. Inasemekana pia Petitman alikuwa analelewa, si mtu ambaye alikuwa anahudumia familia. Ni kwa sababu Diamond alikuwa na pesa, kwa hiyo Petitman alikuwa anachukulia ile pesa ya Diamond, anashindwa kutimiza majukumu yake, kwa sababu Esma akimwomba kaka yake pesa atapewa, akifanya hivi atapewa, na hata lile duka ambalo yuko nalo pale Sinza Afrika sana amefunguliwa na kaka yake. Kwa hiyo kaka yake ndo alimpatia mtaji, akamwambia Esma, wewe kaa hapa, uza vitenge, uza resi, uza sijui roshen, uza nini na nini na nini, kaa hapo. Lakini Petitman hata shilingi 10 ya mtaji katika lile duka hajatoa. Kwa hiyo Esma akajikuta kama anamdharau hivi, kwa sababu ni mwanaume ambaye hakidhi yale zile njuru njuru, yani hamtimizi pesa kama vile ambavyo anataka. So hatimaye wakaamua kuachana, lakini sasa rasmi ametambulisha mpenzi wake mpya, na he so sweet kabisa. Watu wanasema ni mtamu mtamu kama analiwa, sijui tu kwa nini watu wanasema hivyo, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mapenzi majani huota popote. Hatimaye ametuonyesha mpenzi wake mpya, na hiyo ndio taarifa ambayo mimi nilikuwa nimekuletea. Watu wanasemaje? Lakini kwa mwali pakiliwa, basi na kwa somo pataliwa. Esma, ukianza kusema oh sijui nimesalitiwa, oh sijui fulani kaniambia bwanangu, tulia. Ulimcheka Zari, Tena wewe ndio umekuwa kwanza kumleta Hamisa katika kitanda cha Diamond Platnumz mle ndani, kumleta Hamisa kuvaa naye sare, na aliyekuwa unajua kabisa Mama T yupo. Kwa hiyo wala isikuumize kichwa. Wewe ndio umekuwa kwanza kumchamba sana Hamisa. Kwa mwisho siku likitokea la kutokea, tulia, wanasema kwa mwali pakiliwa, kwa somo paliwe. Haya bwana, mimi nimemaliza. Karibu tena kwa mara nyingine.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.